Just imagine mama yako kipenzi ambaye toka unazaliwa mpaka unakuwa msichana mkubwa humjui mtu mwingine zaidi yake. Ni kawaida kwake kuondoka, lakini haijai kufika wiki nikiwa sijui yuko wapi, hajanitafuta. Lakini sasa wiki 2 nimepatwa na wasiwasi sana. Kuna mama mmoja jirani yetu anaitwa Mama Amina. Angalau huyu yuko vizuri na mama. Nilikuwa nikimfuata kila wakati na kumuuliza, mama hujaongea naye? Mama hajakupigia? Mpigie mama. Kila tukimpigia hapatikani. Mama Amina ndiye mwanamke ambaye alikuwa akinipa faraja. Kuna wakati ananiambia nisiwe nalala peke yangu, niende kulala nyumbani kwake, kisha asubuhi pakikucha niende nikajiandae nyumbani kwa ajili ya kwenda shule. Moyo wangu unasononeka sana, hasa majira ya jioni. Asubuhi nitaenda shule, nitarudi. Lakini kuna wakati naona wenzangu wako na mama zao wanapiga story, najisikia unyonge sana, nishamzoea mama yangu. Isitoshe sijui yuko wapi. Nikamwambia Mama Amina, basi twende tukaripoti hata polisi. Sasa kweli mama, mbona mpaka sasa hivi inaenda wiki ya 3 mama hajarejea, hatujui hata yuko wapi au amepatwa na nini. Mama Amina akaniambia tuangalie leo na kesho, kama hatarudi itabidi tuende tukaripoti polisi. Nikamwambia sawa. Basi mimi ikifika tu jioni saa 12 nafunga chumba chetu nakuja kwa Mama Amina. Basi ikiwa mida ya saa 2 tunakula chakula hapa kwa Mama Amina, nikasikia sauti ya mama yangu akimwita Mama Amina, akimuuliza, Mama Amina, mrembo wangu yupo huko? Mama Amina akamwitikia ndio, ila tunakula. Akamwambia sawa, basi akimaliza aje. Yaani nijikuta tu nimesema, hey, mama. Mama Amina akaniambia, kula kwanza. Sawa mwanangu, kula afu utaenda. Mamako amerudi, nilikwambia atarudi. Tumvumilie leo na kesho. Sasa tungeenda kumripoti polisi, tungeenda kumripoti mtu wakati hajapotea, yupo vizuri tu. Si unamjua mama yako tena katika mihangaiko yake. Kwa hiyo kula, afu yani naona kama vile chakula, yani nikamwambia nimeshiba, nikanawa mbio nikakimbia nyumbani. Nikamkumbatia mama yangu. De, nimemiss kweli kweli. Basi mwenyewe akanikumbatia huko anarukaruka. Ananiambia vipi Kadi, unaendeleaje? Nikamsalimia, nikampokea, mama ana mizigo. Tukaingia ndani. Anaangalia angalia mazingira sasa chumbani pale, ananiambia vipi, uko salama? Nikamwambia ndio, niko salama. Nikamwambia mama, ulikuwa wapi? Mbona siku nyingi? Akaniambia Kadi mwanangu, yaani ndo kwanza nimerudi jamani, unifurahi? Nimekuletea zawadi kibao mwanangu. Nimekuwa kwenye mihangaiko yangu. Na ndio maana huwa namwambia Mama Amina kwamba akiona siku 2 3 mimi sipo, basi awe anakuchukua ulale kwake binti yangu, maana hapa yenyewe usalama naona sio salama sana kulala peke yako. Nikamwambia mama, lakini hata simu yako haupatikani, tunakupigia hupatikani. Mwanangu, huko nilikoenda sikutegemea kama nitaenda. Kuna dili tu imetokea, ikabidi niunganishe niende, maana nilikuwa tu kwenye mizunguko yangu ya kawaida. Kwa hivyo nimeenda huko mwanangu, angalau nimepata chochote kitu mwanangu. Ulikuwa unaniambia sijui unataka hela ya mitihani kila Jumamosi na nini. Nilikuwa sina mwanangu, lakini sasa hivi nitakulipia hela ya mitihani kila Jumamosi mpaka unamaliza nani form 4. Akaniambia ndio, na nataka uanze tusheni ya maana ambayo yaani natamani uende shule, ukitoka shule upitilize uende tusheni ambayo unalala huko huko. Nikamwambia hapana mama, mimi siwezi kulala huko, nitakuwa nakumisi. Akaniambia mwanangu, wewe muhimu zaidi ni masomo, sio mimi. Mama amerudi na pesa nyingi. Nikamwambia mama, umefanya kazi gani pesa zote hizi? Akaniambia tulia mwanangu. Mara simu ya mama ikaita, akainuka huyo akaenda kuongelea nje. Kila nikijitahidi kusikiliza.